Iliyopita. David Muthoka, KTN News.
Na je, athari za mgomo wa madaktari ni zipi? KTN imebaini kuwa idadi kubwa ya wagonjwa sasa imo mikononi mwa wanagenzi, huku wagonjwa wanaostahili kulazwa wakilazimishwa kutafuta matibabu mbadala. Mwanahabari wetu wa masuala ya upekuzi Ode Francis alizuru hospitali ya kaunti ya Nairobi ya Mama Lucy na kujionea namna wagonjwa wanavyohangaishwa.
Ni ziara yetu ya pili katika hospitali baada ya kutangazwa kwa mgomo wa madaktari nchini. Ziara yetu ilitufikisha katika hospitali ya Mama Lucy, hospitali ya Mama Margaret Kenyatta iliyoko Kariobangi na ile ya kibinafsi kwa jina Jumuiya iliyoko Huruma. Hospitali hii imefurika licha ya madaktari kugoma, kuanzia langoni hadi kwenye wadi za kina mama. Huyu ni Masi Mumbua, alihusika katika ajali leo asubuhi na amefikishwa katika hospitali hii ya Mama Lucy. Wauguzi hapa hawatumii glavu. Ametakiwa kujinunulia dawa nje ya hospitali hii ili kutibiwa. Tuliamua kumfuata kuona iwapo atashughulikiwa. Anapaswa kupigwa picha ya mifupa, ila hapa ikawa vigumu. Wanadai shilingi 3,000 ili kumsaidia.
Ni ngapi?
3300.
3300 cash.
Huyu naye mwanawe alitibiwa katika hospitali ya Mama Margaret Kenyatta ambayo tunagundua kuwa imefungwa.
Imefungwa sasa.
Hakuna haifanyi. Na ni kitu nakwambia story ya one week. Kama ingekuwa bado iko
Imefungwa kwa nini?
Imechukuliwa na county hizi.
Huyu naye ni Alex Akelo, alipigwa na wakora mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga. Amekuwa hapa kutoka jana akingojea madawa bila wa kumsaidia.
Unangoja dawa kutoka jana. Nani anafaa kukupea?
Kuna maisha demu fulani.
Eh?
Kuna demu fulani huko ndo alisema anafaa nipewe dawa.
Sawa.
Tunafululiza kubaini iwapo kweli hospitali ya Mama Margaret Kenyatta inatoa huduma za afya kwa wakazi au la, na kwa kufika kwetu hali ni kama hii.
28 ndio tulipata ripoti ya kwamba Kenyatta they are supposed to go back to their facility na ichukuliwe na kanjo, si tukabeba vitu zetu.
Vifaa vyenyu mmepeleka wapi?
Kenyatta tumeziweka kwa store, hatutaki kujua zimewekwa kwa store. Hatuwezi, there is no way unaweza kuja leo na utuambie tomorrow we are taking our facility. Is it possible?
No.
Inakuwa it is a negotiation for about a month.
Yes.
Tujadiliane, tukuje tukikua tukama a conclusion.
Hospitali hii inasalia mahame kuanzia tarehe 28 Februari.
In fact, waligoma na sisi tukafukuzwa. Sasa wakati kuna mgomo ndio tukahamisha vitu. Tumeziweka kwa store.
This is dangerous. Now, huyu mama mwenye amekuja hapa to seek for services.
We are unable to assist because only security are here. No medics. Hata huyu amekaa hapa amekuja matibabu, akazidiwa hapo anguka, tutamwangalia tu macho hivi.
Umekuja matibabu?
Lakini nimeambiwa hosi
Eh?
Nimeambiwa hosi ilihama
Lini?
2 weeks ago.
Hapa baada ya kuingia imebainika kuwa hawezi kutibiwa bila shilingi 300 ya daktari. Licha ya kufika hapa bado wagonjwa wamefurika. Aoko anarejea nyumbani na maumivu bila kutibiwa katika hospitali hii ya kibinafsi licha ya hali yake.
Wamesema nilipe 300 ndio niende nionekane kwa daktari. Sasa najua daktari akaniandikia, anione aniandikie dawa. Alafu tena dawa kulingana ile ameandika tena nilipe. Sasa hiyo ndio sababu mimi nilikuwa najua ukiwa na NHIF unasaidiwa hospitali yoyote.
Haya yanajiri huku tishio la mgomo huu kuingiliwa na hospitali za kibinafsi pia. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Huzuni kubwa.